Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na kipindi chetu fatawa za ndoa, tukiwa tuko katika mlango wa talaka, milango ya talaka, hususan mlango tulionao ni mlango unaozungumzia dhihar. Na mara nyingi tumeshasema kwamba adhihar huwa qaulu rajuli limraatihi, ni kauli ya mume ama mwanamme kumwambia mke wake, anti alayya ka dhahri ummi, wewe kwangu ni kama mgongo wa mama yangu, na mfano wa maneno kama hayo. Swali letu la leo, muulizaji anauliza kwa kusema fi man qala liwalidi zawjatihi, mume au mwanamme ambaye kuwa amejaribu kusema kumwambia mzazi wa kiume wa mke wake, in kanat tajuzu li walidati, ikiwa inajuzu kwangu ama ni halali kwangu mzazi wangu, tajuzu li ibnatuka, basi vile vile mtoto wako atakuwa ni halali kwangu au inafaa kwangu kile kinachofaa tayari kwa mama yangu. Kasema maneno kama hayo. Wahia talik, naye ameachika. Narejea tena swali, anasema kamwambia mzazi, yani mkwe wake wa kiume, ikiwa mtoto wako tayari, ikiwa mzazi wangu ni halali kwangu, basi vile vile mtoto wako ama binti yako ni halali kwangu. Wahiya talik, naye ameachika. Fama hukumu hadhihi almas'ala, ni nini hukumu ya masala kama haya? Ikitokezea jawabu, ikitokezea mume amejaribu kusema maneno hayo kumwambia mke wake au mfano wa maneno kama haya, basi ni kwamba ijtamaa fi hadhihi almas'alati, katika masala haya kumekusanyika mambo mawili. Jambo la kwanza dhihar, na maana dhihar tumeshaisema, na jambo la pili ni talak. Kwa hivyo imekutana dhihar na talak. Falmar'atu talik, kwa hivyo mwanamke katika hali kama hiyo ameachika. Jambo la kwanza ameshaachika huyo mwanamke, lakini vile vile kuna dhihari juu yake. Kwa hivyo irajaaha, ikiwa atamrejea mke wake, ikiwa ni talaka ya kwanza au ya pili akamrejea, lam yahillu lahu an yataaha, haitohalalika kwake kumkutana na ama kumwingilia kimwili, hata yukafira, mpaka atoe kafara, afanye kafara. Walkafaratu hiya itqu rakaba, na kafara ni kuachia mtumwa huru. Fa in lam yajid, ikiwa hakupata, fasiyamu shahraini mutatabi'aini, afunge miezi miwili mfululizo. Fa in lam yastati, na kama hakuweza, fa it'amu 60 miskina, alishe maskini 60. Kullu dhalika, yote hayo, kabla almasis, yafanyike au moja katika hayo lifanyike kabla ya kumgusa, kabla ya kukutana kimwili. Kiwa atakutana naye kimwili kabla ya kufanya moja katika hayo, basi ni kwamba mke wake ataharamika. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.